Katika hatua muhimu sana kuhusu uhuru wa kujieleza na haki za faragha mitandaoni, mahakama ya Marekani imeizuia kampuni ya Meta inayomiliki Instagram kushirikiana na idara ya usalama wa ndani ya Marekani, yaani DHS, kuhusiana na wafuasi wa Instagram waliotuhumiwa kufichua taarifa za afisa wa uhamiaji wa mpakani. Tukio hili linaanzia mapema mwezi huu wakati Wizara ya Usalama wa Ndani ya nchi chini ya Katibu Kristi Noem ilipotuma hati ya wito rasmi kwa Meta ikitaka majina, barua pepe na namba za simu za akaunti za Instagram zilizochapisha jina la afisa mmoja wa Border Patrol. DHS ilisema kuwa hatua hiyo ilikuwa kwa sababu za usalama wa maafisa na kulinda dhidi ya kitendo kinachoitwa doxing, yaani kuchapisha taarifa binafsi za mtu kwa lengo la kumweka hatarini. Lakini mnamo Ijumaa, Jaji Thomas Hixson wa mahakama ya wilaya ya kaskazini mwa California alitoa amri ya muda akisema wazi kuwa Meta isitoe taarifa hizo hadi mahakama itakapotoa uamuzi wa mwisho juu ya uhalali wa ombi hilo. Akaunti moja inayohusika ni ile ya LB Protest ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikiposti kuhusu maafisa wa uhamiaji wa ICE na Border Patrol, ikiwemo majina na picha. Mmiliki wa akaunti hiyo ambaye alificha jina lake kwa usalama alisema, "Sasa naweza kulala usiku huu nikiwa na amani bila kuogopa kwamba maafisa wa serikali watabisha hodi kwangu kwa sababu tu nimetumia haki yangu ya kwanza ya marekebisho, yaani First Amendment." Mashirika ya kutetea haki za kiraia kama ACLU na Civil Liberties Defense Center yameingilia kati, yakifungua mashauri dhidi ya DHS yakisema ombi la serikali linavunja uhuru wa maoni na haki ya kujieleza kwa siri. ACLU ya kaskazini mwa California inasema mtu ana haki ya kurekodi maafisa wa serikali wakiwa kazini, kuchapisha utambulisho wao na hata kuwakosoa. Hii ni sehemu ya First Amendment, haki ya msingi ya Marekani. Kwa upande wao, wanaharakati wa akaunti ya Stop ICE wamesema ombi hili la DHS ni njia ya kulipiza kisasi dhidi ya watu wanaopinga sera za uhamiaji za serikali na kwamba lina lengo la kuwatisha wanaharakati wasizungumze. Meta yenyewe inasema haiwezi kutoa maoni moja kwa moja kuhusu wito huo, lakini imesisitiza kupitia Transparency Center yake kuwa huwa inapinga maombi ya serikali pale inapohisi hayapo ndani ya sheria au sera zake. Kwa sasa amri ya jaji inahusu moja kwa moja akaunti ya LB Protest, huku ombi lililotumwa kwa akaunti ya Stop ICE likisubiri uamuzi wa jaji Candice Westmore. Lakini jambo moja limekuwa dhahiri: kesi hii imefungua mjadala mkubwa. Je, serikali ina mamlaka ya kuwalazimisha makampuni ya teknolojia kutoa taarifa za watumiaji wanaokosoa sera zake? Na je, haki ya kujieleza na kufanya activism mtandaoni iko salama kweli?